Tuzungumze kuhusu hatima kidogo. Maana ya kwanza ya hatima. Hatima ni mwisho wa utukufu aliyokusudiwa mtu na Mungu. Mwisho wa utukufu aliyokusudiwa mtu na Mungu. Ukiona umefanikiwa kushinda mbio za kibiolojia, mimba yako ikatungwa. Kwa sababu kwa mujibu wa sayansi inasemekana ili mbegu moja irutubishwe, wale ambao wamefanikiwa kuwa mapacha, ulishindana na wenzako waliokuwa kwenye nafasi sawa milioni 300. I tell you, yani mbegu za baba yako zilikuwa milioni 300, zote zimekaa kwenye mstari, kwenye mstari, twende. Alafu ukashinda bila hata kushindana, bila kuwa na taarifa. Ukatokea wewe, ukawashinda watu milioni 299,999,999. We, yani wewe umeshinda vita hata bila kushindana. Sasa hivi ukiwa conscious utashindwa nini kwenye maisha? Tunashindwa na dhambi tu. Unashindwa na picha za uchi. Ulishinda majamaa milioni 299,999,900. Unashindwa na pornography. Mwangalie usoni vizuri, mwambie are you here? Yeremia 29:11. Maandiko yanasema kwa maana ninayajua mawazo ninayowawazia ninyi, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini katika siku zenu. Hiyo ni Kiswahili yetu SUV. Revised Standard Version inasema hivi, for I know the plans that I have for you. Plans, not thoughts. Plans that I have for you. They are plans of good and not evil, to give you hope and future. Hope, future. Kumbe future hauiendei, Mungu anakupa future. Ndio maana watu wengi hawamchukulii Mungu serious kwa sababu wanafikiri wao watahaso. My tomorrow must be better than today. Good confession. Ila au lazima kwanza ujue technology. Mungu anatengenezaga future. Na kuna hata mmoja ambaye Mungu amemtengenezea future mbaya. Ukiona mtu ana future mbaya ni matokeo ya mambo mengi. Inaweza ikawa ni uzembe wake, inaweza ikawa ni interference ya nguvu za giza, inaweza ikawa ni ukosefu wa nidhamu na mambo mengine mengi yaliyosababisha akaishia pabaya. Kwa hiyo kila mmoja Mungu ameshakutengenezea mwisho mzuri, ila wewe unaweza ukaamua kudivert. Kwa nini? Kwa sababu mbali ya kwamba kuna mwisho wa Mungu, bado Mungu amemruhusu mtu achague mwisho wake mwingine anaotaka. Ndio maana kuna andiko kama Mithali 14:12, Mithali 14:12 inasema iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, sio pa Mungu. Kwa Mungu kuna njia yake, na anajua kabisa yeye mtu akifuata na akakubali kulipa gharama anatoboa. Alafu akatuo pia kuna njia na wewe umeiona. Ukiangalia kwa haraka ni kama inalipa, ila mwisho wake ni maumivu. Mungu amejiidentify kama Mungu mwema ambaye fadhili zake ni za milele. Kwa hiyo kuanzia uumbaji, Mwanzo 1:31, Mwanzo 1:31 maandiko yanasema Mungu akaona ya kwamba kila kitu alichokiumba ni chema. Kama umetoboa kwenye mchujo ukawa mimba, ukatoboa kutoka mimba ukawa mtu, mpaka leo upo. Kuna wenzako mimba zao zilitoka. Mtu anakuambia ningekuwa na mtoto wa umri wako, wakati mama yako ni mjamzito na mimi nilikuwa mjamzito lakini nilitoka. Wewe ulitoboa, ni ushahidi ya kwamba kuna ajenda unayo. Haiwezi ikawa bahati mbaya. Maana ya pili ya hatima. Hatima ni kiwango cha juu cha ubora na ustawi wa kimaisha alichokusudiwa mtu na Mungu duniani. Hatima ni kiwango cha juu cha ubora na ustawi wa kimaisha. Kiwango cha juu cha ubora na ustawi wa kimaisha alichokusudiwa mtu na Mungu hapa duniani. Sema tena, kiwango cha juu cha ubora na ustawi wa kimaisha alichokusudiwa mtu na Mungu hapa duniani. Sikiliza, kuna level tatu kwenye kupima vitu za kibinadamu.
Kuna chini, kuna katikati na kuna juu kwa mjibu wa wanadamu. Si ndio? Si ndio? Wanasema watu wa chini, watu wa wastani au wakati na watu wa juu. Daraja chini, la kati na la juu. Ndivyo wanadamu wanavyopima. Kwa pia kuna mtu anaweza akawa amekusudiwa kuwa juu tu na si chini kamwe, ila akawa chini kabisa au akawa katikati. Kwa nini? Mara zote watu wa katikati ni watu walioweza kupata mkakati wa kutoka chini, ila wamekosa mkakati wa kuwa juu. Kwa hiyo kuna kiwango cha juu according to God's scale ambacho unapaswa kukiattain kwenye maisha haya. Unyonge sio sehemu ya mpango wa Mungu. Ndio maana maandiko yanasema hakitaingia chochote kilicho. Sasa unyonge wengi wanafikiri labda udhambi, sawa, ila sio hiyo tu. Unyonge pia ni kwenye performance kwenye maisha. Ndio maana yule aliyebaki na talanta yake moja aja advance to the maximum ya uwezo wake, walimquestion. Hawakusema wewe una uwezo, umeweza kuitunza hujaila. Ungekuwa wewe ungesema wow, afadhali ajaila sio mbaya, acha tulinisamee. Ila mwenye talanta alikuwa anajua we must produce. Tunapaswa kuwa na productivity mentality. Hivi kweli kabisa kwa akili yako wewe unacheza game ya mtu ambaye ameidevelop, yeye amedevelop, amepata hela mpaka imewekwa kwenye app. Wewe hauna ulichokwisha develop kwenye maisha ukiondoa ujinga. Hivi wewe haikumi. Unakaa unaangalia movie ya mwaka 80 au 90 au 2000 mwanzoni. Wenzako walipata hela, walipata tuzo, walipata majina. Wewe hakuna anayekujua. Ukiondoa siara. Mwambie jirani yako, mwambie haya mambo wazazi wako hawakuambia, umekutana na ulimwengu, ulimwengu anakufundisha. Mimi ndo ulimwengu sasa. Si amfunzi na mama zenu, mimi ndo ulimwengu niko hapa. Umekaa zako tu unasema kila jambo na wakati wake. Kuna majira kwa kila kusudi. Majira yangu bado. Majira huwa yanaamriwa na mtu. Acha niwape siri sasa. Majira huwa yanaamriwa na mtu, sio muda. Narudia tena. Majira ya maisha hayaamriwi na muda, yanaamriwa na mtu. Mwanamke aliyetokwa na damu alikuwa kwenye majira ya miaka 12, sijui tuite kansa ile, tuite nini kwa lugha ya sasa, ya kutokwa na damu, miaka 12 damu zinatoka. 12 years ni majira ya kuumwa. Ila siku moja aliyopata revelation ya kwamba Yesu kama amemfufua Lazaro, kama alisema na yule mtu aliyesema nina mgonjwa nyumbani, nasema tamka neno, neno likafanya. Yesu kama ana huu uwezo wote, akasema mimi sasa sihitaji hata niombee, nitashika tu hata nguo. Siku alipopata hiyo revelation alisema nitakwenda, akiwa nyumbani alishapata turnaround. Alipokuja kuakti, kuweka kwenye matendo kile alichokwisha hamua, msimu wake, Biblia inasema msiba wake ukakoma mara ile. Sema msiba wake. Kumbe mtu anaweza akatembea na msiba. Msiba wake.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Mimi kwa jina naitwa Yosam Sesera Gwanko. Ni muumini wa ABC Bunju Globe.
Ndio.
Kwa kweli nimependa sana jinsi Mungu alivyotufanya tufike maeneo haya. Ni uweza wake tu umefanya. Ila kwa niaba ya ABC Bunju nawapenda sana. Na wale wote wameweza kufika mahali hapa, Mungu awabariki.
Amen. Amen.
Ila ninachopenda kushuhudia ni kitu kimoja au viwili vitatu. Atakavyo Mungu nijalia Mungu nitakachokiongea. Mimi ilikuwa mwezi wa kwanza mwaka huu nikasafiri kwenda nyumbani kwetu Kigoma. Baada ya kufika kule nimeenda nikaishiwa nauli. Sasa kurudi huku Mbinde nikakutana na mzee mmoja ni mganga wa kienyeji. Akasema, "Oh babi, unataka kurudi Bongo?" Akamwambia, "Ndio nyumbani kule." Basi tukafunga safari, mimi nimebeba mikoba. Yaani kanipa mikoba imejaa michupa hivi kijiji. Tukaja na yeye tukapita Kasulu, anaijua Kibondo, Kahama, tukaenda mpaka Geita, Mwanza. Sasa wote ni wizi tunafanya. Sasa watu tuko Kasulu, akaambia sasa unataka, nikamwambia sina hela chakula, basi tukafanya mambo yetu. Nikabeba na kwa sababu nilikuwa sijaokoka bado.
Ndio.
Kwa hiyo ninachokitaja ni ushuhuda ambao namdhalilisha shetani kwa hiyo yatenda juu yangu.
Sasa baada ya kuwa nimebeba ule mkoba, tumefika sehemu, wakampigia simu washikaji, oya uko wapi? Niko Kasulu sehemu moja hapo. Wakaja. Sasa ni nini kinafanyika? Wanataka nyota. Nyota aina gani? Wang'ae. Nikasema sasa ngoja niangalie leo kitu gani kinafanyika kwenye waganga. Hapo sijaokoka bado. Sasa baada ya kukaa kidogo, naona kanituma baba akachukua kiberiti. Nini tena? Nikaenda nikachukua tu, saga jifiche kidogo, nikajificha kwa nikasaga kiberiti nikamaliza. Akanituma udi. Nikachukua udi nikafunga kafunga funga, afa akaniambia tunawasha moto huu, tukakaa kimya. Akasema sasa nataka nauli. Nikauchuna, kawasha ta. Wale wakuja kuagua na kuja kutafuta hela na nini wamekaa pale. Mimi siri yake basi nimeshaiona. Akawasha ule moto. Kimeenda kimeenda pole pole, tayari siri yake nimeshaiona, siwezi kusema. Kinakuja kimefika sehemu amefunga kama kafundo fulani, kakavimba. Kakapasuka pa. Zile njitu jua za kiberiti. Ukawaka. Akaambia umeshafanikiwa wewe. Sasa kufanikiwa kwake tukapewa laki. Nikasema nakaribia kufika Bongo. Tukasogea, tukaenda Kibondo tukafanya kazi. Kwa kweli ni kitu kicho kinaniuma baada
Point ya msingi anachojaribu kusema ni wale waganga wa mchongo.
Unasikia sasa baada ya kufika pale tukafanya mambo hayo kwa muda mrefu sana. Jinsi nilivyompokea Yesu, nikaja mimi ni mlevi, yani nilikuwa ni mlevi kinyama. Yaani wanaokunywa pombe wanajua. Yaani mnanoa macho meupe sasa hivi. Yaani nilikuwa nikienda kazini, boss ananiambia sasa ndo nini? Sasa ni mtu wa saluni, mdada mzuri unampendezesha alafu unanuka nini? Konyagi. Nikasema sawa. Sasa wakati naokoka nikutana dada yangu ile pale tu mama Kale ninamuita.
Ndio.
Akaniambia unaijua ABC? Nikasema sijui. Akasema siku moja njoo tukasali. Nikafika pale, nikakaa, wakaniombea, nikawa nimempokea Yesu. Ila cha kufurahisha ni kwamba mimi ulikuwa ukiniambia kufika saa 2 niwe sijala, siwezi. Kwanza nakuona ya asubuhi sijanywa chai na kuona wewe utakuwa mchawi wewe.
Saa mbili ya asubuhi.
Yaani nisiye mpaka saa hizi. Ila muda uliozidi kwenda mpaka toka juzi Jumatatu mpaka Ijumaa mimi nilikuwa nimefunga siku 5.
Wow.
Sawa. Na napenda kushukuru Mungu alichonibadilisha. Mimi ni mtu ambaye nilikuwa napenda sana, unajua wanywaji. Ile usiku ule ikifika saa 4 kichwa kinagonga. Nilikuwa ni sio, yani katika siku 360 pengine nyumbani nimelala siku labda 60. Zingine zote zilikuwa za baa. Yaani kwa mimi nafika saa 8, saa 9, saa 10 kuku anawika. Yaani jogoka wewe ndo unajiandaa kwenda wapi?
Ndo anarudi nyumbani.
Nyumbani. Kweli aliyesema kwamba ulichokiona faida kwa shetani umekula hasara. Mimi nilipigika sana. Yaani kwa vitu nilivyoviona baada ya kumpokea Yesu. Najuta kwa nini nilikuwa huko kitambo hicho. Ila nampenda Mungu na nitakuwa na ninyi maisha yangu yote. Asanteni.
Mpe Yesu shangwe nyingi kwa ajili ya Musa. Amen. Shabani, vipi? Una ushuhuda? Mungu amekutendea kitu? Are you sure? Njoo useme kitu. Kaka Shabani jana alitoka aliwaeleza kuhusu issue ya hernia. Wangapi walikuwepo walimsikia Shabani kuhusu hernia? Alikuwa amevaa shati la maua maua hivi, njano na nyeusi. Maua maua mchanganyiko wa njano na nyeusi, ndio? Wakati namwombea hapa, nilimwombea, baadaye akaenda nje akarudi kabisa imetuna hernia inaonekana. Nikamwombea akakaa chini sawa hapa, akawa na unafuu lakini hakuwa ameridhika kama amepona. Leo ameniandikia message. Naomba nisome message kwanza alafu nimpe aongee baadaye. Naomba nisome message yake, nisipunguze wala kuongeza aliyoniandikia yeye. Ameniandikia message ilikuwa saa ngapi? Jesus. Ilikuwa saa 10:49 jioni hii. Ameandika hivi: Pastor, Mungu ni mwema. Mimi naitwa Shabani, kijana uliyemwombea jana. Nilikuwa na hernia. Kwa neema ya Mungu nimepona kabisa. Naomba nimalizie kwanza. Nimepona kabisa kwa sababu tangu jana ulivyoniombea hakukuwa na sababu ya kufanya uvimbe usitokee tangu jana, yani mpaka muda huo, yani mpaka hiyo saa 10:49 hajaona uvimbe kutokea, yani tangu jana mpaka.
Kwa hiyo anasema kikawaida hakuna sababu ya uvimbe kutotokea kwa mjibu wa meseji yake. Aha. Isipokuwa maombi pekee ndio yamekuwa sababu. Namshukuru Mungu sana. Mungu naye muabudu na kumtumikia kaniponya. Hadi sasa hivi nakuapia kwa jina la Baba. Ameandika kwa jina la Baba. Sijaona uvimbe wowote ule pastor. Natoka kwenye mtihani sasa hivi sioni uvimbe. Nimekimbia saa 11 asubuhi sijaona uvimbe wowote. Akasema hivi, japo nasikia maumivu kwa mbali sehemu palipokuwa na uvimbe, ila hakuna uvimbe, ila alikuwa anasikia maumivu kwa mbali sehemu iliyokuwa na uvimbe. Sasa uvimbe ulikuwa ni mkubwa unaonekana. Hernia ni kitu ambacho hakijifichi. Ila badala ya hernia anasikia maumivu kwa mbali sehemu iliyokuwa na uvimbe. Hiyo ndio message ameandika yeye. Si message yako? Nimepunguza, nimeongeza chochote? Sema neno lolote kwa Yesu. Dakika moja.
Bwana ni mwema wakati wote. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nimshukuru Mungu kwanza kabla ya yote kwa kunipa kibali hichi cha kuwa mbele yenu. Na pia naomba nimuombe msamaha kwa kutomfahamu muda mrefu na kutolijua neno lake. Na imani kanisamehe. Kama message ilivyojieleza, jana nilikuja nikiwa na hernia. Nilishawahi kufanyia operation. Hernia imenianza nikiwa mdogo, ikiwa kama uvimbe. Nakumbuka nilikuwa nikimueleza mama yangu mlezi, nilikuwa nikimwambia kwamba nina uvimbe. Alikuwa akifika ananiwekea, kuna jiwe anatoa kwenye jiko ananikanda, kama ananikanda na jiwe lile. Baadaye nikawa naenda hivyo, kadri nilivyokuwa nakua ilikuwa inakuwa kubwa, inakuwa kubwa. Nakumbuka nilikuwa olevo, nilikuwa nacheza mpira, kwa maana nimesoma shule ya Kisabato inaitwa Rodani, inapatikana Mwanza. Nikiwa nacheza mpira ile siku hernia ilipanda sana. Yaani ndio siku ya kwanza mimi hernia imepanda nikashindwa, nikaanguka chini. Nilivyoanguka chini baadaye nikawa nimelala, nililala kiupande, kwa maana hernia iko upande. Nikawa nimelala kiupande, nikawa nimeshika mkono, baadaye ikawa imerudi. Yaani sijui nikuelezeje, kama ni kitu kigumu hivi, baada ya kukishika unakisikia kabisa kinarudi ndani. Umeona? After hapo ndo nikawa ndo zoezi langu hilo. Yaani ikiwa imeivimba na minya inarudi ndani. Baadaye nikamaliza form 4, nikawa nimemueleza babangu, akanipeleka. Baada ya form 4 nikafanyia operation, hivyo fanyia operation basi ikawa hivyo. Kwa maisha ya wanadamu sisi lazima tukutane na kazi ngumu na vitu vya kawaida, ni vitu vya kawaida kwetu. Lakini kwa madaktari wanavyodai ni kwamba baada ya operation sio, haitakiwi ufanye kazi ngumu wala nini, lakini ni maisha ambayo hayawezekani, especially ukizingatia mimi ni mtoto wa kiume. Basi baadaye nikiwa advance ilirudi. At that time babangu alikuwa ameshakufa, kwa maana amekufa nikiwa form 5. Mawazo ni kwamba nitafanyaje operation, umeona? Nitaponaje? Nilikuwa nafikia hatua hadi naona kama nakata tamaa, naona kifo kwangu kipo karibu. Yaani ilikuwa ikifikia hatua mimi nawaza, naona siishi sana, sina maisha marefu, umeona? Ninachokumbuka na imani Mungu hajaweza kuniacha. Hicho kitu ndo ninacho ambacho na imani kuwa Mungu anatembeaga na mimi. Na imani kama Mungu angeniacha nisingekuwa hapa, kwa sababu hadi nakuja Kampala mambo ni mengi yametokea ambayo yanaweza kawa ni story ndefu. Umeona? Labda nisingekuwa hapa, lakini Mungu pia akanisaidia. Ndio maana siachi kulitaja jina la Mungu kwamba Mungu yuko na mimi. Rafiki yangu mmoja anafahamu, Frank. Nimemwambia leo ashiriki ibada huyu hapo. Nimemueleza asubuhi kwamba sina hernia, hernia imeisha. Alikuwa anaujua ule uvimbe.
Nimemueleza unaujua uvimbe vizuri. Anasoma MD. Na yeye ndo alinifafanulia unavyokuwa na nini. Nikamwambia unaujua vizuri. Haupo. Haupo. Nikamwambia naomba leo uje kwenye ibada kwa mtu alioniombea. Akasema anakuja. Nakumbuka mara kitu ambacho nitakikumbuka na nitaendelea kukisema, nilikuwa natoka darasani venue jioni, mvua inanyesha. Baadaye ile natoka nilizungukwa na watu kutoka Tafesi wakawa wameniita. Bahati nzuri mimi ni mpenzi wa kusikiliza, ukiniita lazima nikusikilize. Baadaye nilivyoitwa tulikusanywa tukaanza kupewa neno pale. Jina ninalomkumbuka mmoja wapo ni Brother Paul. Brother Paul ni mhusika. I see you brother. Ni mhusika aliyekuwa katika lile kundi na aliongea vitu ambavyo baadaye mimi nilishindwa kuongea, ambavyo wenzangu wote waliviongea. Mimi nilishindwa kukiri jina la Yesu, nilishindwa kufanyaje kwa sababu nikasema nitajua moyoni mwangu. Baadaye kesho yake nilipokea ujumbe kutoka kwa Sister Amina, alinipigia simu. Sister Amina akaniambia kuwa tunaomba leo uhudhurie ibada. Nikamwambia sawa, nitahudhuria. Ni kitu ambacho siwezi, naweza kuwa natenda dhambi nyingi, ila nikiambiwa kuhusu ibada siishiwi, yani sikosi low ICT. Nikamwambia nahudhuria, nakuja. Nikaja, nakumbuka tulianza kufundishiwa kule tukiwa kama watu watatu, wanne, watano. Na maanisha wanne, watano kadri siku zilivyoenda. Tulifundishwa kwa siku tatu. Baada ya hapo ilikuwa kipindi cha mtihani. Baada ya mtihani nakumbuka mara ya mwisho mimi nimesali humu. Nilikuja, ilikuwa ni maombi, ni siku ya maombi kama sio Jumanne hivi. Nilikuja tu hapa nikawa nasali. Tumeomba, nimetoka. Nilipokuwa nakaa hiyo siku nikawa nimefukuzwa. Ilikuwa ni mechi ya Yanga, najua nilitoka mida saa 1 hivi na nusu. Nilipofika tu hivi kwa sababu kuna mkwaruzo ulikuwa umetokea. So nimeishi mimi sina pa kulala zaidi baada ya mtihani hadi boom limekuja kutoka, ndo nimekuja kupata sehemu ya kulala. Umeona? Yaani nimeishi nikihangaika. Nashukuru Mungu, brother hapo na rafiki yake walinistiri kwa muda fulani, japo sehemu ya kwanza nilifukuzwa, baadaye wakanistiri hao. So nilipopata sehemu nikawa nimetulia na kumbuka nimepata sehemu, yani hata wiki haijaisha Sister Leila akanipigia simu. Akaniambia, Shabani, siku hizi siku nne kwenye ibada. Nikamwambia nitakuja. Nakuja leo. Nikaja. Baadaye nimekuja mimi pastor ameongea, nilimuelewa sana. Lakini alivyosema kwamba mimi naweza kukuombea wewe ukapona macho, yani mimi kuondoka na miwani za watu kwenda nazo ni kitu cha kawaida kwangu. Alivyosema hivyo, of course nilikuwa nafurahi. Kuna mambo alikuwa anaongea nilikuwa na staajabu pia, na furahi, nacheka. Of course napenda kucheka sana. Yaani kwa watu ambao wananifahamu wanaelewa kwenye swala la kucheka niko vizuri. Baadaye akasema kama una tatizo lolote simama, na imani nimekuwa wa kwanza kusimama. Na imani mimi ndo nimekuwa wa kwanza kusimama humu. Na imani hiyo ilikuwa pale. Baadaye akasema watu wasimame, wakasimama tena. Ni jinsi gani yani ilivyokuwa inanitesa. Muda wote, saa yoyote lazima iwe imevimba. Nafanya kazi yoyote lakini hernia imevimba. Yaani naweza nikatoka hapa na madumu ya maji nikafika pale hernia imevimba, nikajikaza nikafika nikamaliza, nikaishusha nikaendelea tena kidogo hivyo. Yaani kwa hiyo hayo yalikuwa ni maisha yangu ya kawaida. Kutembea nimeweka mkono kiunoni ilikuwa ni swala la kawaida. Umeona? Akaniombea mara ya kwanza hapa, sijui ni hali gani tu iliyonikuta. Mara ya pili akaniambia umepona. Je, unaweza kuthibitisha kuwa umepona? Nikamwambia kwa kuwa hii haionekani, ila inaweza nikafanya ikaonekana, kwa sababu ninaweza nikatoka nikapiga kelele. But nilipofika hapo nje nikakumbuka nikibana pumzi, yani ukibana pumzi alafu ukalazimisha kupumua, yani kama umebana pumzi yani inapanda. Umeona? Nilipofika tu hapo nje ikapanda.
Nakumbuka kipindi ananiombea nilikuwa nabana pumzi, na anapoomba na mimi nimebana pumzi ile naona inapungua. Yaani anapoomba mimi nimebana pumzi natulia, nikiongeza pumzi naona inapungua. Yaani kadri maombi yanavyoongezeka, anaponiombea hapa maombi, yani hii hernia ilikuwa inashuka. Nitamani nimwambie endelea, baadaye akaniambia akakae pale. Nitamani nimwambie endelea, for sure nitamani kumwambia endelea inaisha. Nilitamani kumwambia endelea inaisha. Akaniambia kakae pale. Baadaye nilikuwa nikibana pumzi nasikia kwa mbali, nasikia kwa mbali. Nikawa nimemfuata, amenipa namba. Nimeenda, nikafika, nikawa nimepumzika, nimefanya kazi zangu za kawaida, nimepumzika. Baada ya kupumzika asubuhi saa 11 ile nimemaliza kusoma, sababu nilikuwa na mtihani. Sikusomea ninapokaa, kwa maana kuna rafiki yangu mmoja nilikuwa nimeenda kushiriki naye katika kusoma. Nikatoka kule, yani just imagine nilikuwa na furaha. Yaani unakimbia una furaha kwamba umepona. Yaani moyo wako unakwambia umepona. Unafurahi. Just imagine nakimbia, yani nakimbia kama mtoto. Yaani ungeniona ile saa 11 ungesema udogo sio mzima. Yaani nakimbia nacheka kabisa, nakimbia nacheka. Kiasi kwamba ilikuwa haiwezekani, afu kwa ile baridi uweze ukakimbia yani ika. Yaani hernia na baridi ni vitu viwili ambavyo havipatani. Umeona? Nakimbia, nakimbia, nimekimbia umbali mrefu, hamna hernia iliyopanda. Hadi sasa hivi ninavyoongea na nyie, tangu jana hamna uvimbe wowote. Hamna uvimbe wala dalili ya uvimbe wowote. Lakini kama nilivyoeleza kwenye message, kuna maumivu tu nasikia kwa ndani ambayo ni maumivu ya kawaida. Yaani hayo maumivu nikiyasikia akilini mwangu nachowaza kuwa huu wakati yakitokea nawaza huu wakati huenda hernia ndio ingekuwa imesimama. Basi hernia haipo, maumivu ndio yanabaki. Umeona? Hicho ndio na kitu ambacho kinakuja kichwani mwangu. Na imani namwambia brother, nilikuwa namwambia yani haya maumivu nayoyasikia kwa ndani nahisi ndio wakati ambao hernia imesimama. Yaani kuna muda hadi najishika hivi hernia haipo kweli? Naikuta haipo. Niko kwenye mtihani naishika. Mungu amenitendea mema. Asante.
Sasa Shabani, sasa hivi uko tayari kuokoka sasa na kuwa serious na Yesu? Sasa hivi uko tayari?
Nipo tayari.
Tumpe Yesu makofi. Piga makofi. Wewe utakuwa rafiki yangu sana yani. Wewe weekend utakuwa unakuja nyumbani. Sawa, sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu, nakushukuru kwa upendo wako.
Nakushukuru kwa upendo wako. Asante kwa kuniponya na kwa kunisamehe dhambi.
Asante kwa kuniponya na kwa kunisamehe dhambi.
Kuanzia leo ninakupa maisha yangu.
Kuanzia leo ninakupa maisha yangu.
Uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Ninakupokea Yesu ndani yangu na maishani mwangu.
Ninakupokea Yesu ndani yangu na maishani mwangu.
Uniongoze siku zote za maisha yangu.
Uniongoze siku zote za maisha yangu.
Unijalie neema nikutumikie, nilitumikie taifa langu, niwe msaada na jibu la wengi katika jina la Yesu.
Unijalie neema nikutumikie, nilitumikie taifa langu, niwe msaada na jibu la wengi katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Tell us za tangu jana.
Nzuri.
Umelala salama?
Ndio.
Hujaconverse? Hebu tueleze mwenyewe maana wewe ndio unajua furaha yako, sisi tusiingilie.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwanza napenda kumshukuru Mungu. Yaani jana nilipoombewa hapa, nikarudi hostel. Kuna rafiki zangu naishi nao, yaani wote tunasoma MD. Wakaanza kuniambia, "Johari, siku hizi hatukuoni ukinywa dawa. Unataka usiku tusilale, hebu unywe dawa mapema." Nikamwambia nitakunywa, maana ni wakali sana wanisimamia. Lakini moyoni mwangu kasema leo sinywi dawa. Nalala na yani naamini nimepona. Nilipolala kwanza nikasema silali. Na kaa mpaka ile usiku kabisa, yani saa sita nikalala. Nilipolala baadaye nikasema kweli nimepona. Kuna muda nilikuwa nikikaa, yani kama kaka alivyosema yeye akifanya kazi ngumu anapata hernia, na mimi kuna muda nilikuwa Hata nikifumba macho nikifikiria conversion hiyo inakuja, inaanza hapo hapo, yani kama naiita. Nikafumba macho nikafikiria, hakikuja kitu chochote.
Eti akaita. Ehe, haikuja.
Haikuja.
Ehe.
Na mara nyingi yani nikilala usiku kwa sababu ya hiyo conversion huwa nashtuka shtuka, yani siwezi kulala eti masaa yote, yani nashtuka nalala tena.
Complete.
Yani mpaka wenzangu wananijua, wanasema utaniamsha saa 7, yani mimi ndo nawaamsha
Ameshakuwa haramu.
kwa maana lazima nishtuke, yani nashtuka nakaa.
Sawa.
Lakini usiku nimeshangaa eti asubuhi saa 12, yani sijashtuka usiku.